Karibu.
Asante, habari.
Safi za kwako.
Safi, mama mdogo ameniagiza.
Alinipigia simu.
Haya, bye.
Bye.
Haya.
Oya. Oya. Vipi?
Safi.
Naitwa nani?
Zakia.
Umetoka wapi?
Dukani.
Mbona ogopa ogopa? Hiyo nini? Lete, lete hela. Lete hela, sitaki tutumie nguvu saizi. Lete hela. Lete. Ah, potea, potea. Kimbia, kimbia.
Eh? Umepokonya nini? Sasa useme, tutajuaje?
Mungu wangu.
Wewe nini si useme?
Umepokonywa nini? Umepokonywa nini? Sasa sisi tutakusaidiaje? Eh? Sema basi tujue tunakusaidiaje.
Shemeji? Shemeji?
Umepokonywa nini? Eh? Mwanangu si useme.
Sasa wewe kulia sema tujue tukusaidie vipi?
Umenipokonya kule.
Nini? Umepokonywa nini?
Nini kinaendelea?
Kaja tu analia, tunamuuliza anasema amepokonywa. Umepokonywa nini?
Umenipokonya.
Hebu sogea hapa sasa utueleze, sababu unalia huko.
Ngoja, umepokonywa nini?
Shemeji, hebu subiri shemeji.
Amna, nataka nimuulize amepokonywa nini?
Umenipokonya hela ulizoniagiza.
Zakia.
Pole.
Mimi na masiara naye. Na utani nawe.
Basi pole.
Umepokonywa nini?
Wamenipokonya tu hela.
Nani?
Mimi sijui, wamenivamia tu watu wamechukua mimi, lakini
Zakia, mimi sio mtoto mdogo. Wewe mtoto mdogo hadi upokonywa? Mchana kweupe kabisa? Nani akupokonya hapo pesa?
Bahati mbaya mama.
Bahati mbaya. Baba, zile ni hela, zile sio mawe. Zakia, nataka pesa zangu.
Sawa. Sasa kwani kafanya kusudi?
Sogea hapa.
Shemeji, hebu sema shemeji bwana.
Hebu ngoja mwache. Ngoja.
Shemeji nini?
Zakia.
Wewe unafikiri amefanya makusudi?
Zakia, nataka pesa zangu. Zakia, usinitafute ubaya. Nataka pesa zangu.
Unatakiwa uwe na imani naye.
Imani kwenye pesa baba. Kabisa.
Sasa tufanyeje? Ashaibiwa.
Zakia, nataka pesa zangu.
Basi basi.
Sasa ungesema toka muda tungekusaidia nini? Ujue sijui tunakusaidia vipi Zakia. Mpaka anatokea haya mambo mengine sasa nini sasa? Ah.
Sasa shemeji yako vipi?
Kisilani ile mbaya kisilani huyo dada. Mbona jinsi alivyo shemeji mwenyewe? Ah.
Basi nyamaza eh? Nyamaza. Nenda kaendelee na kazi zake. Hawezi kupiga, kaendelee na kazi zake.
Karibu bwana.
Asante.
Pole, huku ndio nyumbani.
Nimepaona.
Ngoja kidogo. Zakia? Zakia mama? Unasema panapoteza huku? Hebu fanya mpango wa kutuletea vinywaji hapa. Sasa mdogo wangu, unasema hii sehemu inapoteza. Mbona imenyooka tu, imekaa vizuri, nyumba zote zimekaa kimpangilio, hapapotezi vyovyote.
Kaka, sehemu ambayo mtu usioijua alafu kwa mara ya kwanza sio rahisi.
Habari yako?
Salama.
Mume wangu, naona uko na mgeni.
Niko na mgeni.
Haya mgeni, karibu.
Asante.
Mume wangu niko chumbani. Zakia, juzi tumetoka kunipotezea pesa, unataka uvunje na glasi zangu? Zakia, sipendi, sitaki unione mbaya.
Oh. Leo naona mwanangu umeniletea hepo au ni nini?
Hiyo hiyo.
Bwana hapa hapapotezi kabisa.
Bwana vipi bwana?
Shwari.
Harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Au sio? Ila wewe muda sana mwanangu.
Sikutegemea kwamba ningeukuta hapa. Bwana, mimi na mazungumzo yangu na kaka Baraka ndo kanileta hapa tu tunazungumza, ndo kama hivyo unavyoniona. Kumbe uko hapa?
Mimi nipo mwanangu, karibu sana, tena karibu sana. Nimefurahi kukuona.
Nishakaribia. Nishakaribia. Matibia.
Hujaachaga mambo yako tena.
Siwezi kuacha.
Ai, mtanashati sana mwanangu.
Kwa kawaida.
Umependeza, umewaka.
Sawa bwana, nipo.
Basi ngoja mimi niwaache bwana.
Sawa. Ushanizoea sasa, unataka na mimi nifuge rasta, uongo? Ah, huyo bwana huyo.
Jamaa wangu sana kijijini huyo.
Ah, hapa ni shida. Yaani huyo akiingia kelele mtindo mmoja.
Kumbe alikujaga huko mjini?
Niko naye muda tu hapa.
Oh. Haya kaka.
Sasa mdogo wangu Robert,
Naam kaka.
mimi nilishaongea kila kitu na kaka yako. Kwa hiyo ninachokiona wewe ni kufika tu ofisini mapema asubuhi ili uweze kuanza kazi.
Lakini sipafahamu.
Kwani ulifikaje hapa? Jinsi unavyoona huu mtaa haupotezi, kama ulivyofika kwa maelekezo umeweza kufika, hata hapo utafika tu. Ni location tunakutumia.
Mambo yenu ya location tena mjini. Da, huko mjini na location zenu hizo. Sema si kijijini tumezoea zoea vimitaa vyetu vile, yani ni ukimuelekeza mtu mtaa fulani unajua tu.
Ushasema kijijini.
Basi sawa, mimi nitajitahidi.
Hilo ndo la msingi.
Lakini pia nitoe tu shukurani zangu za dhati kwa hatua mlioichukua wewe na Blaza ya kuweza kunisaidia kupata kazi, kwa sababu wakati mwingine watu tunasoma lakini kupata kazi inakuwa ndio kazi yenyewe, ila kwangu imekuwa mteremko.
Robert mdogo wangu,
Ndio kaka.
sio kama utaposoma hapo hapo basi unaweza ukapata kazi. Hapana. Mwenyezi Mungu ana makusudio yake, si ndio?
Yaani unaweza ukasoma na usipate kazi kwa haraka, ili mradi tu ukija kupata kazi, ile pesa unaoipata uitunze vizuri na ujue kuibalance na kuitunza. Lakini akikupa mteremko tu umemaliza shule na kupata kazi, utaitumia ile pesa vibaya, mwisho wa siku utadondokea pabaya.
Eti eh? Sawa. Nimekuelewa na nishukuru tu pia.
Sawa sawa.
Duara, duara topita na kurudi. Duara, duara tumaini halishi. Maisha ni safari, magumu na mema.
Ah, mzee.
Na.
Naona ushakuwa na matembezi sasa mengi sana.
Kwa nyosha nyosha kidogo miguu.
Angalia huyo asije akakupoteza.
Ah, labda mimi nimpoteze yeye.
Mimi
Subiri Baraka. Baraka mwanangu.
Ndio baba.
Unajua tangu tumefika kuna kitu nimesahau kukuuliza. Hivi yule mka mwana wangu yule uliendelea kumfuatilia au uliacha? Maana mpaka sasa hivi sijajua yeye na mtoto wako wapi, kama wako hai au washatangulia mbele za haki.
Ah, mzee wangu sijui niseme nini. Lakini hicho kitu kimeniumiza kichwa muda mrefu sana. Muda mwingi sana nateseka, naumia. Yaani sijui nisemeje. Kiukweli nilifanya tafiti kubwa, nilifanya utafiti mkubwa wa kuwatafuta. Kuanzia mahospitalini, nikaenda msikitini, kanisani pia, lakini sikuweza kuwapata.
Pole sana.
Nimeshapoa baba. Lakini kitu ambacho kinanipa moyo na naona kabisa kwamba ipo siku moja Mwenyezi Mungu anaweza akanionyesha. Kwa sababu hata siku moja sikuwahi kutangaza msiba, sikuwahi kuwapigia simu nikawaambia kuna msiba fulani na fulani wamepotea au wamefariki. Kwa hiyo mimi naamini Mwenyezi Mungu ipo siku moja atanifuta machozi yangu.
Ni kweli, lakini unajua yule mwanamke alikuwa ni jembe. Tena jembe kweli kweli.
Baba, acha kunifanya niweze kukumbuka mbali. Usinikumbushe mbali mzee wangu. Kila nikifikiria hicho kitu naumia sana. Yule alikuwa ni jembe, alafu pia alikuwa na upendo wa dhati.
Sana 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 sana.
Sio kwa upande wangu tu, hata kwa familia yangu.
Najua.
Kiukweli Mama Bahati ni mtu wa tofauti sana.
Mimi nafikiri kikubwa ni dua tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu, huwezi kujua kama walivyosema.
Duara, duara topita na kurudi. Duara, duara tumaini halishi. Maisha ni safari, magumu na mema. Tukizunguka, mwishowe tunakutana tena. Duara, duara topita na kurudi. Duara.
Mama P?
Mama P.
Be.
Njoo mke wangu, nimechoka sana.
Mungu. Umefika saa ngapi?
Nini?
Eh?
Nimefika mida hii hapo, usimuona hata mlango sijafunga. Ngoja nikusaidie mke wangu.
Aya, viumbe vyangu viko wapi?
Yaani sijui nikwambieje mke wangu, mimi mwenyewe nimechoka. Yaani nimechoka, nimechoka tena. Nimeenda mpaka eneo la tukio stendi ambayo tunawapokeleaga kila siku. Nusu saa nzima nimekaa watoto hawajafika. Umeona? Nikapiga simu. Napiga simu kule shuleni kwao, walichoniambia sasa ndo nikachoka. Wananiambia hawa watoto wameshuka sana, kwa hiyo hawawezi kuwaruhusu kwenda majumbani kwao. Watakaa mpaka miezi 6 sasa mingine ndo tutapewa likizo na ya kukaa nao.
Baba P, miezi 6 mingine tena. Ah, mimi siwezi kukaa bila watoto wangu.
Sasa mimi nitafanyaje mke wangu?
Babe, mpaka unatoka hapa unaenda, nijua kabisa unanirudia na watoto. Unakuja kuniambia tena watoto wangu wamezuiliwa. Miezi 6 kweli?
Na mamlaka gani shuleni pale? Miezi 6 ni miezi 6. Haina jinsi. Tofauti na hivyo, mimi niwe P, wewe uwe Bahati. Tuwe tunacheza tunaifurahisha nyumba kama watoto.
Mimi nataka watoto wangu.
Si ndio?
P, jamani mtaniua. Jamani surprise yenu mtaniua. Jamani. Nakumisi. Bahati mama. Vipi? Za shule. Pi.
Haya.
Vipi mama?
Njoo hapa mwanangu Bahati.
Jamani. Baba yenu anataka niwe na pressure. Za shule. Nimewamisi.
Na mabegi hamtaki kutoa jamani. Eti. Yaani mmejificha mpaka mnaficha na mabegi, mama asiyaone kweli? Wanao hao hapo.
Ah, hapa sawa, roho yangu kwatu.
Haya sasa ngoja mimi niwaache.
Haya baba.
P Bahati.
Ai, vipi za shule? Nimewamisi.
My daughter. Mbona leo umejitenga peke yako?
Hivi ba mdogo, hivi kweli kuna siku mimi nitakuja kufurahia maisha?
Mimi naamini hivyo. Utakuja kufurahia na sana sana. Nisikilize kwa makini mwanangu. Nadhani unafahamu makanisa. Nadhani unaifahamu misikiti. Lakini pia kuna watu wengine wana dini zao kiimani yao wanavyojua. Watu wote hao huwa wanapishana kauli, huwa wanagombana, yani vitu kama hivyo. Ushaona? Kwa hiyo sembuse ya wewe na mama yako mdogo hapa ndani au wewe ukagombana na mimi ni vitu vya kawaida, kwa sababu watu wengi tena hao mapadri wenyewe wanagombana, wanayesalisha misikitini ni mashehe wanagombana pia. Sawa. Kwa hiyo ninachokiomba, mapungufu ya mama yako mdogo uyazoee, na hata kama mimi pia nina mapungufu ambayo yanakukosesha amani ndani ya nyumba hii, Pia unisamee na uyazoee.
Sawa.
Nashukuru sana mwanangu kwa kuwa hivyo. Lakini kingine ninachokusisitizia, hakuna marefu yanayokosa ncha, si ndio? Basi ipo siku moja na wewe utakuwa vizuri. Sawa? Aya, amka twende ndani.
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea.